Ni shughuli ambayo inahusu sherehe na sasa kumshukuru Mungu kwa matukio matatu. Kwanza ni kumpongeza Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo kwa miaka 50 ya upadri. Pili ni wanafunzi wetu vijana 19 kupata kipaimara, na tatu kuwakaribisha kidato cha tano mwaka 2021. Hayo ndio matukio makubwa ambayo tulikuwa tunasherehekea leo na kumshukuru Mungu kwa zawadi hizo.
Na tuzungumze kuhusu swala la kumfanyia sherehe ya kutimiza miaka 50 ya utumishi Mwadhama Cardinal Pengo. Ugumu ulikuwa wapi wakati mnapanga kumfanyia sherehe? Changamoto zipi hasa ambazo mlizipitia?
Kwa kweli hakukuwepo ugumu, labda ratiba zake na lini anapata nafasi, pia na mipango ya timetable kwamba program za shule zije, lakini pamoja tofauti na hayo hatukuwa na ugumu wowote.
Tupo katika kipindi ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee, Watoto chini ya waziri wake Dorothy Gwajima ikihimiza hasa masuala mazima ya kupata chanjo ya corona. Vipi kwenye swala zima la shule? Maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali kuyafuata hapa St. Anthony yanachukuliwa kwa uzito gani hasa?
St. Anthony kama jumuiya kwa kweli tuendelea kuwahimiza wafanyakazi na jumuiya nzima St. Anthony kwa sababu ni hiari kujitokeza kwa ajili ya kupata hizo chanjo.
Na wakati tukiwa kwenye moja ya misa ama ibada ya kumwaga aliyekuwa mkurugenzi wa Tumaini Media marehemu Padri Paul Haule, aliyekuwa ambaye ni askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam Ruwaichi alisema kwamba mapadri wote waweze kupata chanjo. Vipi ikifika kwenu nyinyi mabradha kwamba ni agizo kutoka kwa askofu mkuu, wewe kama wewe kwako unalipokeaje?
Hii nalipokea kwa sababu ni bado tunaendelea kusema kwamba ni hiari, pamoja na maagizo hayo tutayatekeleza kulingana na hali inavyowezekana.
Masuala mazima ya ulezi wa vipaji hapa St. Anthony High School yamekaaje hasa?
Kwa kweli St. Anthony ni shule pamoja na maadili inayojipambanua kwamba inalea vijana kiakili, kimaadili na kiroho. Kwa hiyo inalenga kumuimarisha kijana awe mtu aliyekamilika na vipaji vikiwepo, kwa sababu nje ya hapo lazima uende katika jamii na kuna mambo mengi na kila mtu ana jinsi ya kudevelop talents zake. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutaendelea kuyashape hivyo vipaji, kuvishape ili waweze kuangalia na kutafuta career nzuri. Kwa hiyo wapo vijana kwa muda wa free time ambao wako huru huwa wanajishughulisha katika kupanua vipaji hivyo. Kuna cultural entertainment, kuna clubs, nini. Kwa hiyo nadhani tupo vizuri, timetable inaonyesha.
Kwa mazingira ya shule ilipo, iko barabarani, lakini pia imezungukwa na jamii ya watu. St. Anthony inashirikiana vipi na jamii ambayo imewazunguka?
Tangu mwanzo St. Anthony imekuwa mshiriki mzuri na jamii inayozunguka. Kwanza tangia ikiwa day scholar school peke yake, sababu lengo la mwanzilishi ilikuwa ni kusaidia jamii inayozunguka ili waweze kupata elimu, na tumeendelea hivyo. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaendelea kuwa day scholars ambao wanatoka kwenye jamii ya karibu karibu, majirani. Kwa hiyo bado tumeendelea kuwa nao pamoja na kwamba tumebadilishwa na kuwa boarding school, na pia tunashirikishana katika maendeleo ya jamii hapa na pale inapotokea. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kila shule huwa ina nembo ama watu ambao wamewahi kupita. Tumeona baadhi ya wabunge wakubwa, mawaziri wakijaribu kutembelea shule ambazo waliwahi kuzisoma hapo. Ni watu gani haswa ambao leo wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii na wamepita katika mikono ya shule ya sekondari ya St. Anthony?
Kwa kweli ni wengi sana ambao siwezi nikawataja wengi, lakini nitawataja wawili ambao sasa hivi naweza nikawa nao ikiwa ni kwa karibu. Na kuna Mheshimiwa mkuu wa wilaya Wa Temeke na Jokate Mwegelo amesoma hapa. Alafu kuna mwingine ni Dr. Kilama ambaye ni mshauri wa rais katika masuala ya uchumi. Nakumbuka teuzi hizo. Pia na mwenyewe amepita hapa, kwa kwamba amepita amesoma hapa. Kwa hiyo ni kati ya wachache kati ya wengi. Kwa kweli St. Anthony,
Na kidato cha tano ambao wamejiunga mwaka huu 2021, tumeona mmeweza kuwaandalia sherehe ya kuwakaribisha. Lipi ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na wale ambao bado wanajifikiria pahala pa kwenda?
wanaojifikiria mahala pa kwenda bado St. Anthony tunawakaribisha sana. Nafasi ni chache, siwezi kusema kwamba ni nyingi, lakini muda kwa kweli unaenda, na wanaoingia kwa sasa hivi sio wale ambao ni wapya, na maana ni wale wa kuhamia, na maana tayari wameshaanza. Kwa hiyo wanaona kwamba wabadilishe mazingira, tunawakaribisha sana, lakini kuna utaratibu maalum.
St. Anthony ni shule ya aina gani? Kwa mzazi ambaye labda anataka kuifahamu kwa undani zaidi, ni shule ya aina gani?
Kwanza nitangulize kusema kwamba St. Anthony ni shule inayomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ikimilikiwa na mabradha wa mafundisho ya Kikristo, yani Brothers of Christian Instruction. Kwa hiyo ukiangalia umiliki na usimamizi wote ni shule, ni watu ambao wanahusu maadili. Shule nyingi zinatoa elimu, lakini inawezekana kwamba isiwe bora na isiwe na maadili, lakini sisi tunaangalia maadili hasa, alafu na elimu bora, kwa sababu matokeo yanajionyesha. Kwa kweli kulingana na matokeo ambayo tulikuwa nayo, kidato cha tano ambao wako kidato cha sita ni wanafanya vizuri na mategemeo yetu ni mazuri kupata daraja la kwanza na la pili kama kawaida. Inapoingia daraja itakapotokea daraja la tatu, basi hatuna jinsi. Pia na kidato cha nne maandalizi ni makubwa na ni mazuri mpaka tulipofikia, kwa sababu mpaka mwezi wa 4 wakati wanaenda midterm tayari coverage ilishaisha. Kwa hiyo sasa hivi ni marudio na kufanya mitihani mbalimbali. Kwa hiyo nadhani na walimu wanaendelea kuwa karibu nao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ukilinganisha na mwaka jana. Kila mara sisi tunatumaini kwamba lazima tupige hatua.
St. Anthony High School ina mipango gani haswa kwa hao ambao wanamaliza darasa la saba kwa ajili ya kujiunga na masomo ya Preform 1?
Kama utaratibu wa St. Anthony's pamoja na shule zingine, taratibu tulizonazo ni za aina mbili. Kwanza ni wale ambao wanataka kujiunga kununua fomu kwa shilingi 20,000 na kupata appointment ya kuja kufanya interview ambayo itafanyika tarehe 17 mwezi wa 9 na 18 mwezi wa 9, na anayefaulu kwa 50% na kwenda juu, akiwa amefaulu vizuri katika somo la hesabu max 40, kwa hiyo tutamchukua au atakuwa tayari kujiunga na St. Anthony's. Pia dirisha jingine ni wale ambao watajiunga na Preform 1 ambayo itaanza tarehe 20 mwezi wa 9, na wale wanaojiunga bado watasoma kwa takriban mwezi mmoja, watafanya mtihani, na wale ambao watakuwa wamefanya vizuri kwa wastani huo nilioongea hapo awali tayari watakuwa recruited kama wanafunzi wa kidato cha kwanza, ingawa wazazi wao au wazazi wao wakiridhia.
Tumsaidie yule ambaye anataka kufika St. Anthony kwa mara ya kwanza akiwa anatoka pande tofauti tofauti ndani ya Tanzania, anafikaje hasa hapa?
Kwa kweli St. Anthony's ni shule ambayo iko barabarani, barabara ya Kilwa, na kuna sehemu ambazo huwa zinachanganya unaposema Sabasaba. Tunayoongelea hii St. Anthony iko Sabasaba ya Mbagala, sio Sabasaba ya Kilwa Road. Kwa hiyo unaweza ukashuka kama unatokea mjini, unaweza ukashuka kituo cha Sabasaba ukatembea mbele mkono wa kushoto Shule yenyewe ya St. Anthony's Mbagala utaikuta njiani. Hata ikitokea ukauliza mtu pale St. Anthony's iko wapi, huwezi kupotea. Pia wanaotoka Kigamboni, na maana wakielekea njia ya mjini, watashuka Kipati, alafu watavuka, wataenda mkono wa kulia kwao, watatembea kama mita 200 pale. Kwa hiyo watakuta shule hiyo ya St. Anthony's ipo barabarani, huwezi ukapotea. Lakini ukiuliza yoyote tu pale karibu tu, lazima utafika.
Kwa jina naitwa Nicholas Severin Mshana, ni mwanafunzi wa St. Anthony Secondary School. St. Anthony Secondary School ilianzishwa mwaka 1989 na Father Fidelis Rosari. Mpaka mwaka huu imeshapitia walimu wakuu wanne, ambaye sasa hivi ni mwalimu mkuu sasa hivi ni Brother Anthony Kamhanda, ambaye kabla yake alikuwa Brother Ismail ambaye amehamishwa kwenda Chama Sekondari. St. Anthony Secondary School inapatikana Mbagala Kipati, lakini pia St. Anthony Secondary School ni shule ambayo ni ya mchanganyiko ambayo ina wavulana na wasichana, lakini pia ni shule ambayo ni ya kutwa na bweni ambayo inaelekea kuwa bweni moja kwa moja kwa sasa. Shule yetu ina mandhari tofauti tofauti, kuna uwanja wa basket, kuna uwanja wa netball, kuna uwanja wa mpira wa futi mita 100, lakini pia kuna laboratory nne, kuna madarasa ya kutosha kabisa na mazingira ambayo ambayo yanaridhia katika ufaulu wa wanafunzi, na mazingira yetu yanaleta furaha kwa hata wanaokuja kutembelea shule hii. Lakini pia shule yetu inaongozwa na shirika la mabrother wa East Africa ambao ni Brothers of Christian Instructions, ambao wana coordinate vitu vyote ambavyo vinaendelea ndani ya hii shule, lakini pia ni shule ambayo inaongoza katika wilaya yetu ya Temeke. Pia tumefanya vizuri mwaka jana, mwaka huu katika mitihani ya Moko ambayo ni Moko da, na pia hata mitihani ambayo tunafanya joint examination na shule zingine za Katoliki au za Katoliki za kikanisa pia.
Kwa majina naitwa Gladness Deus Kutaga, ni General Secretary katika shule ya St. Anthony Secondary School. Kwanza ningependa kuelezea kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika shule yetu. Shule yetu ni sehemu ambayo imejaliwa na wanafunzi wenye vipaji vingi. Kuna watu ambao wanajihusisha na fashion show, kuna ambao wanajihusisha na sports and entertainment, kuna ambao wanajihusisha pia na kupiga vifaa mbalimbali vya muziki. Lakini pia sifa kuu ya shule yetu ni kuwa na library nzuri sana ambayo inaweza kuwa na wanafunzi wengi sana ambao wanaweza wakajisomea kwa kutumia vitabu, lakini pia kwa kutumia njia za mtandao, kwa kutumia tablet ya shule. Pia tuna computer rooms ambapo wanafunzi wanaweza pia kujihusisha au kutafuta mambo kadhaa katika mitandao kuhusu elimu yetu. Pia kuna uhusiano mzuri kati yetu sisi wanafunzi na walimu wetu. Huwaga tunajihusisha na mechi mbalimbali siku za michezo, kama kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika shule yetu, pia huwa tunahusiana vizuri sana na walimu wetu. Hivyo basi watu wote ambao wanatamani kujiunga St. Anthony Secondary mnakaribishwa kwa moyo mmoja.
Our school motto is Lux et Veritas.
Our school motto is meaning light.